Mambo vipi?
Poa mzima.
Ya, uko poa?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Okay. Unanukia vizuri sana. Hivyo unatumia mafuta gani?
Mafuta tu ya kawaida mbona?
Okay.
Mafuta ya kawaida tu.
Ya shilingi ngapi?
Akusema ukweli mafuta yangu 15,000.
15,000.
Ndio.
Hivyo unadhani kwa mafuta yako 15,000 ni bei ya kawaida, ni kubwa au ni ndogo?
Kwangu mimi ni bei ya kawaida ila kwa wengine sijui. Real.
Haya mafuta unanunua wewe au unanunua shemeji?
Mara moja moja nanunua mimi ila hela nakuwa nimemuomba yeye. Maana nikimtuma yeye ananiambia jao mimi siendi maduka vipodozi mimi. Kwa mara nyingi ananipa hela nachukua mwenyewe.
Okay. Unajisikiaje kuwepo hapa usiku huu kwanza?
Najisikia furaha, najisikia yani niko happy maana napenda kuenjoy, napenda kupata marafiki wapya, hivyo yani.
Koti fulani hivi wa pink, alafu na kimiwani fulani hivi cha kitajiri zaidi. Kwa nini pink?
Napenda. Napenda.
Penda rangi ya pink.
Yeah.
Umevalia pensi fulani hivi amazing. Na naona kiatu chako cha bei sana. Hivi hicho kiatu bei gani?
Kiatu 45,000 kwa Zela Code. Yeah.
Okay. Natamani kukuuliza swali moja. Ulisema unaitwa nani?
Rachel.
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 Rachel ina maana.
Yeah.
Okay, hivi Rachel, ushawahi kwenda kununua underwear kwenye duka ambalo anauza mwanaume?
Mtihani mwanangu. Mtihani.
Ulishawahi lakini?
Nilishawahi kwenda hilo. Nikafika tena sio mwanaume, nilikuta wanaume karibia watatu. Sikununua.
Kwa nini kununua?
Sikununua. Yaani bora nikaulizie boxer kuliko underwear. Really boxer naweza kwenda kununua ila sio underwear. Siwezi.
Sasa kwa nini ni shida ilikuwa?
Hamna.
Zilikuwepo unazozitaka lakini.
Zilikuwepo ndio nzuri ambazo nazitaka. Alafu ukiangalia nilikuwa nimezunguka sana.
Okay.
Ikabidi tu ninunue boxer.
Ulinunua box ila roho inakuuma unasema nimeacha kile chombo.
Ila for real kutoka moyoni napenda boxer kuliko underwear.
Kwa nini?
Unajua bana boxer. Boxer kwanza ninachoamini mimi hapa nguo anazovaa mwanaume ni imara sana kuliko nguo za kike.
Okay.
Boxer naweza nikavaa, yani nikavaa, nikaenjoy, ila underwear unaweza ukavaa siku moja, siku mbili, siku tatu. Ni nyepesi kwanza. Unakuta imeshachanika, ni tofauti na boxer. Ndio maana mimi napenda kuvaa boxer.
Mwanaume okay.
Hata nikiambiwa boxer unauzwa 10,000 najua kabisa nikinunua hii boxer 10,000 nakaa nayo.
Okay. Umewahi kumnunulia jamaa unaye date naye, umewahi kumnunulia zawadi gani?
Boxer, perfume, t-shirt, trouser na jacket.
Vyote hivi?
Ndio.
Uko naye muda mrefu sana kwenye mahusiano.
Mimi nikipenda napenda bro, na nikiacha naacha.
Kweli. Ukipenda unapenda sana.
Napenda ndio, napenda haswa, na nikiacha naacha.
Wewe ni mtata kwenye mahusiano.
Mimi sio mtata. Naweza nikasema sio kwamba najisifia, ila naweza nikasema nimenyooka. Ila ukiniletea kona kona na mimi nakuletea fresh.
Okay.
Afu na ukishajua nimekuletea kona kona na kuacha.
Akikucheat?
Akinichiti mara ya kwanza, mara ya pili nikajua hapo hajanichiti ni dharau. Na mimi namuonyeshia dharau.
Mbona wewe unamcheat pia?
Naweza nisimchiti, naweza nikamtafuta tu mwanaume nikaa naye Bennett akawa rafiki yangu hivi, watu wa nje wakajua kama hawa wana date, lakini ukifuatilia kiundani unakuta tu ni washikaji. Lazima najua ile hatu amini kwamba huyo ni mshikaji wangu. Atajua wenda ni mpenzi wangu hivyo. Ila lazima atakuwa anafanyaje? Anaumia.
Naamini sasa hivi una mpenzi, una mume, si ndio?
Kwa sasa hivi
Una mume au una mpenzi?
sina mume.
Lakini mpenzi una.
Mpenzi ninaye.
Ishawahi kutokea mkalala kitanda kimoja na mshikaji alafu kisitokee kitu?
Labda nikiwa period.
Kweli. Lakini kama haupo
Hamna.
inakuwa ngumu.
Hamna, labda nikiwa period.
Mwanzilisha na kwa yeye au hata wewe mwenyewe utoboi hadi asubuhi.
Nisiwe mnafiki, kila mtu ana hisia bana.
Okay.
Hiyo ipo kwa wote. Ndio. Naambia baba nimemiss.
Kweli kabisa. Wewe ni kabila gani?
Mimi Mchaga.
Chaga. Sifa za mabinti wa Kichaga ni zipi ukiingia naye kwenye mahusiano?
Cha kwanza hapendi dharau. Cha pili anapenda heshima. Alafu cha tatu anapenda kupambana. Sisi tuna tabia moja. Tunaweza tukampenda mshikaji. Tunajua hana hela anajitafuta kama sisi, tukamvumilia. Ila ukija kuleta dharau umezingua.
Kweli.
Really?
Mwana uliye naye ni mwana wangapi umekuwa naye kwenye maisha yako? Au hesabu zinavurugika? Namba ni nyingi.
Nisiwe mnafiki. Sikumbuki, sio wengi sana, sio wachache sana. Ila sikumbuki, nisiwe mnafiki. Mimi ni mwanamke.
Kumbuki idadi ya maex wako.
Idadi ya wengine nishasahau.
Sasa kweli eh?
Nishasahau wengine, kwa nini niongee uongo? Wengine nishasahau.
Katika wanaume ambao umewahi kudate nao kuna ambao ulikula na ulizao hadi wewe mwenyewe ukawa unaonea huruma, au sio?
Nilifanyaje?
Ulikula na ulizao hadi ikafika hatua mwenyewe unaanza kuwaonea huruma.
Kuwaonea huruma kina nani?
Yaani mahusiano yako ya nyuma, ma ex zako, kuna ex ambayo ushamchuna na uli zake nyingi na hautokei.
Niseme tu ukweli kutoka moyoni, wapo wengi na hadi sasa hivi yani hivyo. Yaani mimi hapa nikishamchukia mtu, yani nikishaachana na mtu, kuna yule mtu naachana naye kiamani, tunaweza tukasalimiana hivi. Ila kuna yule mtu ukiniumiza, mimi nikaachana na wewe, aise utang'ang'ana sana. Wapo wengi, yani wapo wengi, wapo wengi.
Unaweza kukosoa makosa mengi na mpenzi wako, lakini lipi akilifanya uweze kusamehe?
Akinichiti na ndugu yangu.
Na ndugu yako. Ilishawahi kutokea hiyo lakini?
Haijai kutokea. Haijai kutokea, ila alishai kumtongoza ndugu yangu.
Kwa hiyo ndugu yako unamaanisha ndugu yako yupi? Ndugu yako wa damu kabisa au mtoto wa shangazi, wa mjomba, wa nani?
Sana sana ndugu wa damu.
Ndugu wa damu. Huyo aliyekujaga kumtongoza ndugu ya damu ndio huyo yule naye?
Hapana, sio yeye.
Uloachana naye.
Niliachana naye.
Ilikuwaje tena?
Amna tu kwenye harakati hivi za kutoka, alikuwa anakaa, tulikuwa tumetoka, nimeenda Arusha, ndugu yangu amebaki huku. Akamwomba yeye mwenyewe kabisa anajua mimi nimesafiri, akamwomba ndugu yangu atoke dina. Wakatoka, ila wamekunywa, wamelewa, akawa anamforce ndugu yangu aondoke. Sema ndugu yangu hakutilia maanani sana. Akawa ameniskreenshotia message kanitumia. Hivyo nilipokuja kumwambia, nilipokuja kumuelekeza, akawa anamchukia ndugu yangu. Sasa sikuweza kuendelea na kudate na mtu ambaye ana chuki na ndugu yangu, na kati yeye ndo amefanyaje? Yeye ndo amekosea yeye. Ndio kosa langu, nikamwambia naomba tuachane tu kistaarabu, kiamani, tukikutana tusalimiane hivyo. Akakubali. Yeye naye alikuwa na mambo yake mengi, maana alikuwa anatongoza pia marafiki zangu. Afu akishatongoza ukimfuma anakwambia marafiki zako ndo amenitongoza. Sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo ni kosa ambalo linafanyaje? Linajirudia.
Hapa Muha, hapa Msukuma. Chagua ndoa hapo, unaondoka na nani?
Msukuma, hapana.
Msukuma. Kweli eh? Basi mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.
Asante sana.